Now, NASA leaders from Kisii, Nyamira and Migori counties have reacted to the recent utterances by acting Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, saying the Cabinet Secretary seeks to militarize the August poll. Matiang'i has warned that only officials accredited by the Independent Electoral and Boundaries Commission will be allowed around polling stations on August the 8th. Suna East Member of Parliament Junet Mohamed, his Kitutu Masaba counterpart Timothy Bosire, and the Kisii County Governor, Deputy Governor Joash Maangi, warned Matiang'i against using militarized tactics in favor of the Jubilee administration. The leaders say Matiang'i's move is a clear form of electoral authoritarianism at the expense of personal freedom as outlined in the Constitution.
Elections must be peaceful and must be respected. Lakini ukisema ati party isipeleke agents kwa election, what are you telling us? It means you are planning something sinister. That's why you don't want witnesses. My brother Matiang'i, I would advise him not to go that route.
Sasa mimi naona sasa Matiang'i anasema ati hata hatuwezi kulinda kura yetu kwa polling station. Unajua Matiang'i, unajua hajawahi chaguliwa, yeye hajui mambo ya uchaguzi. Yeye unajua aliandikwa kazi na Uhuru na barua. Ameambiwa kuanzia leo wewe ni mfanyikazi yangu kama minister, fanyia mimi kazi. Si namna hiyo? Mwahi chagua Matiang'i hapa kama MCA. Hii uchaguzi lazima mtu alinde kura yake. Lazima mtu akuwe na agents kwa polling station, si namna hiyo? Sasa yeye anakataa, anasema NASA hawezi kuwa na agent. Sasa huyu mtu ako na mpango gani? Unajua Wakisii ni watu ambao iko na akili. Ukipima mtu anasema NASA hawezi kuwa na agents, mpango yake ni nini? Mpango yake ni nini? Sasa ila laana gani hii ambaye Matiang'i anataka kutoa Nairobi alete hapa Nyamira? Hiyo laana ya wizi ni mbaya sana. Tena ukiibia mtu mzee kama Raila, aangalie na macho mbaya, si utakufa?
Afuate sheria, lakini asitumike kwa kuhujumu wananchi.